Asante ndugu waandishi wa habari, tumeitana hivi leo ili tuweze kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala kadhaa yanayohusiana na uhakiki wa taarifa za anuani za makazi katika jiji letu la Dar es Salaam na hususan katika wilaya moja ya Ubungo. Awali ya yote, mtakumbuka mwaka 2022 serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu limeendeshwa zoezi kubwa sana la sensa ya watu, makazi, lakini zaidi tukaenda mpaka kwenye anuani za makazi. Zoezi lile lilikuwa ni zoezi kubwa na ambalo sasa tumepata takwimu zinazoweza kutusaidia kwenye kupanga, kuratibu na kuibua sera ambazo zinaweza kuwa ni sera zenye manufaa makubwa kwa Watanzania. Lakini naamini pia kwamba mnatambua kuwa serikali inatekeleza mfumo wa anuani za makazi ili kila mwananchi awe na anuani ya makazi inayotambulisha mahali alipo ili aweze kuhudumiwa vema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, anuani za makazi ni hitaji la msingi sana na hasa katika uchumi huu wa kidijitali, kwenye digital economy. Kwa kutambua umuhimu huo, ndio sababu sasa serikali yetu ilifanya operation ya anuani za makazi ili kila mwananchi awe na anuani anayoifahamu na anayoitumia. Lakini kwa kutambua kwamba baadhi ya wananchi katika mchakato huo wa awali wapo ambao zoezi hili liliwafikia na wapo ambao zoezi hili halikuwafikia. Na kwa mantiki hiyo, kwa wale ambao hawakufikiwa na zoezi hili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari sasa inaendesha zoezi la kuhakiki taarifa za anuani za makazi ili wale ambao waliachwa kwa mchakato ule wa kwanza basi waweze kupata anuani za makazi sambamba na kuhakikiwa taarifa zao. Ndugu wanahabari, kama nilivyokwisha sema awali, pamoja na kwamba Dar es Salaam ina wilaya nyingi, lakini zoezi hili kwanza litaanza na wilaya ya Ubungo kabla lijasambaa katika wilaya zingine kwa awamu nyingine. Nitumie nafasi hii kuwataka wakurugenzi wote, wakuu wa wilaya, madiwani, mamea, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wote kwamba jukumu hili la kuhamasisha wananchi ni jukumu letu sote, ili waweze kuunga mkono juhudi za wizara katika kuhakikisha wale ambao hawakupata huduma hii basi sasa waweze kuhakikiwa taarifa zao na kuweza kupata anuani za makazi. Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii sasa kuwahamasisha pia wananchi wote wa Ubungo kutumia vema nafasi hii kufahamu anuani za makazi yao na kuhakikisha zimesajiliwa vema kwenye mfumo wa anuani za makazi ambao ndio mfumo wa msingi wa utambuzi ndani ya nchi yetu. Kupitia zoezi hili, kila mkazi wa Ubungo sasa ajue namba ya nyumba anayoishi, jina la barabara yake na post code ya kata yake, ili mwisho wa siku tuweze kumfikia kirahisi katika kumpa huduma. Hivyo ni watake na kuwaomba pia wengine wote, zikiwemo pia taasisi za kidini, kutoa ushirikiano kwa dhati kabisa ule unaohitajika ili kufanikisha zoezi hili. Vilevile ni waombe kuendelea kujiwekea miundombinu ya mfumo wa anuani za makazi yao, yaani kuweka vibao vyenye namba za nyumba zao na nguzo za majina ya barabara ili manispaa yetu ya Ubungo iweze kuwa na mfumo wake. Ndugu wanahabari, nipende pia kusisitiza kwamba watendaji wa kata pamoja na wa mitaa wote pamoja na wadau wengine wote katika zoezi hili, basi mna wajibu wote wa kusimama vema na kusimamia vyema zoezi hili katika maeneo yenu. Aidha, wananchi wanapaswa pia kufahamu kwamba kibao cha namba ya nyumba ndani ya mkoa wa Dar es Salaam hakitakiwi kuzidi bei ya shilingi 5,000.
Si jambo jema na sitamfumbia macho yoyote atakayetaka kufanya udanganyifu kupitia zoezi hili la anwani za makazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analiendesha zoezi hili kwa nia njema kwa Watanzania wote, lakini zaidi pia katika mfumo wa kawaida wa kuhudumia Watanzania mahali popote pale tunahitaji kuwa na mfumo tambuzi ambao kila mmoja atakapohitaji taarifa zake ama tunapohitaji kumfikia itakuwa ni rahisi kumfikia. Tujue kwamba mchakato huu unatumia fedha nyingi, na kwa mantikio Watanzania na hasa wana Ubungo basi waweze kujitokeza vizuri pale wanapopata elimu hii ili wizara iweze kufanya kazi yake kwa ukamilifu. Na baada ya kusema haya sasa, kila mmoja aliyetajwa kuwa mdau basi awe na mchango wake mkubwa ili kuhakikisha zoezi hili halikwami na linafanikiwa kwa 100%. Na asanteni sana.